Tuelekee kwingineko ambapo jumba la ghorofa tano lililokuwa limeanza kujenga mianya liliporomoka katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu mwendo wa saa 10 alfajiri. Zaidi ya wapangaji 100 waliokuwa wakiishi kwenye jumba hilo na majengo mengine jirani walihamishwa kwa lazima hapo jana kufuatia dalili kuwa huenda jumba lingeanguka kwenye zoezi ambalo liliongozwa na gavana Kimani Wamatangi wa kaunti ya Kiambu. Sasa hivi unaweza kuona picha za moja kwa moja kuhusiana na tukio hilo ambalo lilitokea mwendo wa alfajiri asubuhi, jumba hilo lililoko pembeni likiwa limeweza kuanguka. Lakini kwa bahati nzuri tunaarifiwa kwamba wapangaji wote na wote waliokuwa karibu walikuwa wameweza kuondolewa japo kwa lazima, lakini kama unavyoona ni zoezi ambalo bila shaka limekuwa na afueni. Waliohamishwa walihamishwa jana kuanzia mwendo wa mchana mpaka jioni kabla ya jengo hilo kuanza kuporomoka. Awali kulikuwa na picha katika mitandao ya WhatsApp likionyesha jinsi nyufa kwenye jumba hilo zilivyokuwa na mianya mikubwa kuonyesha dalili yoyote kuweza kuporomoka. Kwa hivyo sehemu hiyo kwa sasa imeweza kufungwa na walinda usalama ikisubiri kwamba ukaguzi zaidi utaweza kufanywa na uchunguzi pia vile vile zaidi. Hakuna anayeruhusiwa kupita barabara iliyoko inayoelekea katika jumba hilo kwa sasa, manake maafisa wa polisi wameweza kuweka vizuizi na kuzuia wananchi kupita katika sehemu hiyo. Bila shaka tutakuwa tunaungana naye mwanahabari wetu Brenda Wanga kwa mengi zaidi kutoka Kiambu kutuarifu zaidi kutoka eneo hilo la Ruiru ambapo jumba hilo liliweza kuporomoka.